Kwamba asubuhi ya leo tutatazama miaka 10 ya utekelezaji wa huduma za afya na ustawi wa jamii. Je, serikali imefanikiwa kutoa huduma stahiki kwa makundi maalum? Na hapa tayari niko naye Bi Rabikira Mushi, kumradhi, niko naye Bi Josephine Liengi ambaye ni afisa ustawi wa jamii mkuu, pamoja na Bwana Rabikira Mushi, kaimu kamishna wa ustawi wa jamii. Utaniwia radhi sana ndugu yangu.
Hamna shida. Wala sipati shida.
Kwa kwanza, hebu tuanze, tunatazama hii miaka 10 ya utekelezaji wa huduma za afya na ustawi wa jamii na kuangalia namna ambavyo serikali imeweza kutoa huduma stahiki kwa makundi maalum. Tunaona hii ni sekta moja kati ya sekta muhimu sana, lakini kwa miaka hii 10 ndio upekee wake uliweza kuwekewa mkazo zaidi. Hebu tuangalie kuna mafanikio gani dhahiri kabisa yaliyopatikana kwa kipindi hiki cha miaka 10 kwa watu hao wenye mahitaji maalum, lakini na wale ambao wako katika mazingira magumu.
Labda nianze kwa kusema kwamba jukumu kubwa la idara ya ustawi wa jamii ambayo iko ndani ya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, jukumu lake kubwa ni kusimamia ubora wa huduma za ustawi wa jamii hapa nchini. Na kwa kufanya hivyo tunafanya nini? Kwa kufanya hivyo kazi yetu kubwa ni kuweka mazingira ya huduma hizo ziweze kufanya ipasavyo. Kwa kufanyaje? Kwa kutunga sheria, kwa kupitia sheria, miongozo mbalimbali, kanuni, na ili kuona kwamba kila mdau anaweza kusimama katika eneo lake na kutekeleza huduma hizi katika ubora unaotakiwa. Na kwa kusema hayo basi, toka serikali ya awamu ya 4 ilivyoingia madarakani mwaka 2005, hali ilikuwaje na sasa hali ikoje? Kimsingi kuna mambo mengi ambayo tumeyafanya ambayo kwa kweli serikali inapaswa kujivunia. Moja, tumetunga sheria mbalimbali, tumeweka miongozo mbalimbali ambayo kwa sasa hivi ndio inaongoza au inatuwezesha kusimamia hizi huduma kuona kwamba zinatolewa kwa ubora unaotakiwa. Lakini pamoja na hayo kuna changamoto mbalimbali, lakini kimsingi nianze kwa kusema hivyo.
Na tukiangalia huduma hizi za kijamii, mara nyingi zimekuwa zikionekana NGOs zikifanya haya zaidi, na watu kuona kwamba NGO pengine ndio inayotegemewa zaidi kuhakikisha kwamba hawa watu wanakuwa wanapata zile stahiki zao, kwa maana ya wao ndio wako karibu na jamii kwa mara nyingi. Je, ni kweli hili, Kamishna Mkuu?
Unajua, huduma za ustawi wa jamii ni huduma pana kwa kweli, na kimsingi kazi ya serikali sio moja kwa moja kutoa huduma, lakini kazi ya serikali ni kusimamia ubora zile huduma. Na katika mazingira hayo basi ndio maana tumeweka kanuni, sheria zinazoongoza hawa watoa huduma sasa. Kwa maana ndipo tunapoona hizi NGO zikifanya kazi hizi. Na tukizungumzia NGO, in fact hatumaanishi tu NGO za ndani, hata na za nje. Kwa mfano utakuta huduma zetu zinalenga makundi haya maalum. Makundi maalum ni pamoja na watoto walio katika mazingira hatarishi, pamoja na wazee, watu wasiojiweza, watoto walio katika mkinzano wa sheria na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ukiangalia kundi hili ni kubwa na ni pana. Kwa hiyo serikali haiwezi kwenda yenyewe moja kwa moja tu. Ni lazima kwa kweli kuwe na usaidizi mwingine. Na usaidizi unaozungumza ni pamoja na hao wadau sasa ambao wao wanachukua jukumu hili kwa aina moja, kwa aina mbalimbali. Kwa mfano, wapo wanajishughulisha na watoto walio katika mazingira hatarishi kwa maana ya kutoa zile huduma za moja kwa moja. Wapo wanaoshughulikia na wazee kwa maana ya wazee wasiojiweza. Wapo wanashughulikia na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hawa wadau mbalimbali hawa kwa ujumla wao ndio wanaowezesha huduma hizi kutolewa. Lakini serikali haiweki kando. Serikali, na jukumu la serikali ni hilo, kusimamia kuona kwamba kila mwananchi mhitaji anafikiwa na huduma hizi. Na ndio maana tumeweka hawa players mbalimbali ili waweze kufanya majukumu haya kwa mkono wa serikali.
Umesema mmeweka sera na sheria mbalimbali, ni zipi hizo?
Kwa mfano kuna sheria ya watu wenye ulemavu namba 10 ya mwaka 2000, namba 9 ya mwaka 2010. Kuna sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009. Kuna miongozo mbalimbali. Kwa mfano kuna tunaita National Concept Plan of Action 2, ambapo ni mpango kazi wa taifa wa huduma na matunzo kwa watoto walio katika mazingira hatarishi. Na kuna kanuni mbalimbali vile vile. Kwa mfano sheria tunazungumza nazo zina kanuni mbalimbali huko chini. Kwa mfano kuna kanuni za kuendesha makao haya tunayozungumza, kwa mfano makao ya watoto wanaishi katika mazingira hatarishi na watoto yatima. Kuna kanuni za kuongoza mahabusi za watoto. Kuna kanuni za kuongoza shule za maadilisho na vitu vya namna hiyo.
Na katika hawa ambao umesema mmeweka sheria za kuwalinda walemavu, lakini tunaona majengo mengi Ni machache sana katika yale majengo na taasisi kubwa ambazo zina mwingiliano mkubwa wa watu, ambazo zimeweka miundombinu ambayo ni rafiki kwa hawa watu wenye ulemavu. Ni ipi nafasi yenu katika hili?
Kama nilivyosema mwanzo, jukumu letu ni kuona kwa ujumla kwamba kila mwananchi anafikiwa na huduma ambazo anazistahili. Lakini umesema vizuri kwamba baadhi ya miundombinu yetu sio rafiki sana kwa ndugu zetu hawa wenye ulemavu, wakiwepo hata na wazee vile vile. Na inatokana na ukweli kwamba miundombinu hii ilijengwa zamani, kwa hiyo haikuwa inafuata hizi kanuni za sasa. Lakini kwa sasa hivi sheria zinataka kila mtu anayejenga majengo maeneo yote yale ya umma kumwezesha kuhakikisha kwamba mtu mwenye ulemavu mwenye nani tumia labda kwa mfano kiti chake cha magurudumu anaweza kuyafikia. Vyoo lazima kuwe na mtu ambaye vijengwe kwa mazingira ambayo vinamruhusu mtu mwenye ulemavu naye kukitumia kwa mazingira ambayo hayatamletea hayatamweka kwenye mazingira mabaya. Kwa hiyo kubwa mambo nasema labda ndizo challenges zilizopo kwamba kuna majengo ambayo yalijengwa kabla, hata barabara zetu vile vile utakuta mahali pengine pia hazina alama za kutosha kuonyesha kwamba hapa mtu anayevuka mwenye ulemavu na kadhalika. Lakini kwa kadri tunavyokwenda hayo maboresho tunayafanya. Na in fact niseme katika kipindi hiki cha miaka 10 ya toka 2005 kuja leo, kwa maana ya serikali hii ya awamu ya 4, majengo yote yanayojengwa kwa sasa yanahakikisha kwamba yanapitika, yanafikika, yanakuwa rafiki kwa watu wenye ulemavu. Nikiacha yale ya zamani ambayo kwa ufupi yalishajengwa, na jengo likishajengwa najua kukubomoa ni kazi, lakini kujenga jengo kisha na kuanza kuweka structure mpya ni shida kidogo. Lakini kwa kadri majengo yanavyojengwa sasa hivi, moja tunalo jukumu ni kuhakikisha hiyo kwamba kila mtu anaweza kufikia, anaweza kufikia huduma inayotolewa mle ndani.
Na nikija kwako Bi Josephine Liengi, afisa ustawi wa jamii mkuu, tunaona kuna mikataba mingi ambayo nchi yetu imeweza kufikia pamoja na Umoja wa Mataifa. Hebu tuangalie utekelezaji wake ukoje na mikataba hiyo ilikuwa ikizungumza nini?
Asante ndugu mtangazaji. Tuna mikataba mikubwa miwili ambayo serikali imeridhia. Kuna mkataba wa mtoto wa haki za mtoto na mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu. Ya moja ya utekelezaji, nchi inaporidhia ni kwamba inakubaliana na yale yaliyo katika ule mkataba. Kwa hiyo mojawapo tuliweza kutunga hizo sheria ambazo zimetajwa, sheria ya mtoto ile mwaka 2009 na sheria ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010, ikiwa kama sehemu ya utekelezaji wa yaliyomo katika mkataba. Kuna masuala kwa mfano ya utambuzi wa haki na utekelezaji na ulinzi wa haki za mtoto. Sasa hivi tuna kamati nyingi ambazo zimeanzishwa katika level ya kata kwa ajili ya kumlinda mtoto. Sasa hivi nafikiri utakubaliana nami ndugu mtangazaji, likitokea tatizo sasa hivi linatolewa taarifa, linakuwa reported na watu wanaona kama matatizo haya yameongezeka sana, lakini kumbe kutokana na uhamasishaji mwingi unaotokana na kuwepo kwa sheria, sasa hivi matukio mengi yanatolewa taarifa. Mtu anamnyanyasa mtoto, tunasikia amefanya hivi, kama anamnyima chakula, na nyinyi mnapata taarifa zinatufikia serikalini. Na kumekuwa na umoja kati ya waandishi wa habari, polisi, serikali za mtaa, za vijiji, kukaa pamoja kwa ajili ya kuyafikia maamuzi au utatuzi wa matatizo ambayo yanawakabili watoto kutokana na sheria na kutokana na mkataba. Na ndio maana utaona likitokea tatizo la unyanyasaji wa mtoto, mara moja unakuta kwamba serikali imeshaingia, kuna askari tayari, watu watangazaji wameshaingia pale na kuripoti na nini cha kufanya. Hata imefikia mahali mtoto anaondolewa mahali pa matukio ya hatari na kupelekwa katika sehemu ambayo ni salama.